إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه حق من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sifa za ukamilifu bila shaka ni zake Allah jalla ula. Rehma za ziada na amani tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aziteremshe kwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi, yeye na masahaba zake na wale wote waliojitahidi kushikamana na kufuatana na mafunzo yake hadi siku ya mwisho. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala pia na sisi atujalie katika wale kweli walioshikamana na mafunzo yake na maelekezo yake na sunna zake hadi siku ya mwisho insha Allahu, amin ya rabbal alamin. Naam, ndugu Waislam, kabla yote natanguliza salamu ya Allah subhanahu wa ta'ala nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama ilivyokuwa ada yetu na kawaida yetu, kwanza huwa kila mara na pia natanguliza shukurani kwa ndugu zetu popote pale walipo, ikiwa ni Umarekani au Quebec au Ottawa Gatineau katika mji wa Kanada. Tunatanguliza shukurani zetu kwa kweli, Allah kulipeni kila la kheri kwa kutusikiliza na kuweza kupata darasa hili ambalo huenda hata kama utapitwa na yote, lakini huenda ukapata mawili matatu ambayo yakawa ni faida insha Allah katika maisha yako. Na katika huyo huyo wakati tunakumbushana ya kwamba huyu ni mwaka mpya wa Kiislamu kwa tarehe 3 ama tarehe 4 kwa siku ya leo mwaka 1437 ambao tumeuanza alhamdulillah katika siku chache zilizopita. Kwa hiyo ndugu Muislamu, insha Allah tutakuwa na mnasaba labda katika dakika za mwisho nitapendelea Sheikh wangu Umar anipe nafasi kama dakika 3 ili niweze kutoa ukumbusho na yale ambayo kama Waislamu tunaombwa kufanya katika mwaka huyo mpya, na kila siku ambayo natuondoka basi tutambue kwamba ni ukaribu wa kuelekea huku ambapo itakuwa ni makao yetu hadi siku ya Allah subhanahu wa ta'ala kutufufua katika makao hayo. Kwa hiyo insha Allah kwa siku leo kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana katika darasa letu la fiqhi sunna katika kitabu cha As-Sayyid Sabiq ambacho tunazungumzia hadi leo katika mlango wa tahara. Na alhamdulillah ndugu Waislamu, tumezungumza mengi katika wiki mbili zilizopita. Naamini Jumamosi iliyopita labda hatukuwa na nafasi, nitanihurumia kwa hilo. Alhamdulillah katika majukumu ya jamii ya kijamii, na kwa siku ya leo tuko wote bila shaka, na insha Allah nitajitahidi kiasi ili nisiwezi kuwa mrefu sana, kwa sababu nitajitahidi kusimamia kwenye saa 1 kasoro robo, kwa sababu mida ya sala huku Sheikh wangu Omar itakuwa imeingia maghrib, ili nitoe nafasi insha Allah kwa wale wana maswala chapchapu waweze kuuliza na ili tuweze kupata nafasi ya kudiriki sala ya maghrib. Kwa hiyo insha Allah tufuate darasa na Allah tujalie sote katika wale wenye kusikia na kufuata vyema na vizuri sana zaidi, amin ya rabbal alamin. Ama darasa la siku ya leo ndugu zangu Waislamu, tunasoma pia katika mlango wa at-tahara, yani usafi. Ama mlango hasa wa siku ya leo katika silsila hizo za at-tahara tutasoma mlango unaitwa al-aghsalu al-mustahabba, aina ya mtu kuoga ambayo imependezeshwa na dini, yani aina ambayo iliyopendezeshwa na dini mtu kuweza kuoga. Yani bimaana katika wiki mbili zilizopita tulizungumzia yani aina zilizomwajibisha Muislamu kuoga.
Yani hali hizo zikutokea unalazimika kufanya nini? Kuoga kama Muislamu. Yani hauna choice, taka usitaki lazima uoge, kwa sababu bila kuoga kwako hauwezi ukakamilisha swala au hauwezi ukaswali. Na alhamdulillahi rabbil alamin, tukawa tumegusia yani njia tofauti na sehemu tofauti za hali kama hizo ambazo zikikutokea kama Muislamu unalazimika na unawajibika kuoga. Ama darasa la leo haulazimiki, katika maana nyingine hauwajibiki, bali ni mustahab. Dini imependezesha kama utaoga basi mna thawabu ndani yake. Na katika hukumu hii ndugu yangu Waislamu, mwandishi anatuambia yani ash-shay'u al-mustahab allati yamdahu al-mukallifu ala fi'liha wa yusabu alayhi, yani ni jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu ndani yake na ukiliacha hauandikiwi dhambi. Kwa hiyo subhanallah, kama utaoga kisha ukatenda jambo hilo la kheri utapata thawabu za kuoga na kutenda jambo la kheri. Na kama hautokoga alafu ukatenda jambo la kheri pia umeruhusiwa, hautohukumiwa wala hautopewa madhambi kwa sababu umetenda tendo la kheri au la ibada pasipokuwa kufanya nini? Kuoga. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, nataka usikilize kama darasa ili uweze kupata faida ni mambo gani ambayo dini imekuomba kuoga, na kama ukuoga hamna tabu, pia ibada yako itakuwa iko makbulan biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu ambalo tunalizungumzia hapa, ambalo ni mustahab, limependezeshwa na dini kabla kulifanya uoge, ni ghuslul jumaa, mtu kuoga kabla ya kwenda kusali sala ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, kuoga kabla ya kusali swala ya Ijumaa, na bidhati hasatan swala ya Ijumaa. Tuko wadogo tulifunzwa na wazee, tuko wadogo tukafunzwa na walimu, tuko wadogo tukafunzwa na mashekhe ya kwamba kila siku mtu awe anajitahidi kuoga kabla ya kwenda kusali salat aljumaa. Hiyo ni moja katika sunna ya kiongozi wetu na bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, na tunapozungumzia swala ya Ijumaa ndugu zangu Waislamu, swala ya Ijumaa ni kwamba katika hadithi pia nzuri yenye chemchem za raha na furaha, akituongoza na akituhadithia nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu swala ya Ijumaa na vipi mtu lazima apendeze na ajipodoe na ajipambe kabisa kabla ya kwenda kusali swala ya Ijumaa. Na mtu hautojipamba na hautojipodoa bila shaka kabla ya wewe kuwa na usafi. Tunaona katika asili mtu lazima awe msafi kabla ya kujipodoa na kujipamba. Kwa hiyo katika hali kama hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika faida pia ndugu zangu Waislamu tunapata katika swala ya Ijumaa ni kwamba Mtume alayhi salatu wasallam anatuambia, yani sala kwa sala, yani ukisali dhuhuri, ukisali alfajiri, papo hapo utakaposali dhuhuri, hapa katikati baina salati alfajiri na salati dhuhuri, Allah anakusamehe madhambi yako madogo madogo. Tuko Waislamu? Yani baina ya sala, ukisali alfajiri na ukasali dhuhuri, hapa katikati baina ya sala ya alfajiri uliyoisali hadi hapo sala ya dhuhuri ikaingia, hapa katikati madhambi yoyote uliyoyatenda madogo madogo ni kwamba Allah anakusamehe, isipokuwa yale madhambi ambayo yanaitwa ni alkabair, madhambi makubwa makubwa. Na hali kadhalika ikiwa utaswali dhuhuri na ukajaliwa kuswali alasiri, baina ya dhuhuri na baina alasiri, Allah subhanahu wa ta'ala pia anakusamehe madhambi yako yote uliyotenda madogo madogo. Unaiona hiyo kheri ya Uislamu ndugu zangu Waislamu? Unaiona hiyo kheri na baraka na hasanat na khairat ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia katika dini hii ambayo ametuambia hakuna dini itakayokubaliwa mbele ya Allah isipokuwa dini ya Uislamu, na ni dini ya kheri. Mtu akatuambia ad-dini yusr, dini ni nyepesi. Haitoshi kila saa unayosali hadi kwenye sala nyingine usamehewa dhambi. Hayo ni maneno ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alijazia akasema waljum'atu ila aljum'a, na ndio shahidi au shahid katika nini, katika hadithi hii. Na Mtume akatuambia Ijumaa kunako Ijumaa nyingine ni dhambi uliyotenda katikati ya Ijumaa mbili, Mizani sio mizambi mikubwa mikubwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala pia anakusamehe madhambi hayo. Yani subhanallah, kuanzia samedi, dimanche, lundi mpaka Ijumaa nyingine, madhambi katikati hapa Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe. Mizani ni madhambi madogo madogo ambayo umeyatenda. Allah tujalie katika hao insha Allah wa kusamehewa madhambi yao madogo madogo ambayo wanayatenda katika Jumaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia wa Ramadhanun ila Ramadhan, cheki khair, akatwambia na Ramadhani kunako Ramadhani nyingine. Yani mwaka mzima madhambi hapa katikati umetenda katika mwaka, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi hayo. Na Mtume alayhi salatu wasalam, ndugu zangu Waislamu, akatwambia, na hii ndiyo fadhila kubwa sana. Naamini sisi wote katika masuala ya salatu aljumaa, mtu kupendeza na kuvaa nzuri, kuvaa nguo nzuri, mpaka Mtume hata aliambia masahaba, katika nguo zenu tafutani nguo hata angalau mbili ambazo mtazifanya ziwe haswa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Ijumaa. Yani isiwi ni nguo yoyote tu ambayo unaivaa ndio ambayo hiyo hiyo kila mara unaenda kusali nayo Ijumaa. Kwa hiyo tafuta nguo mbili, huwa unazifua, ukisali Ijumaa ukimaliza unaziweka, alafu unakuwa unazibadilisha na ubadilisha na hiyo moja. Yani sio unafunguruka funguruka na jinsi au na koti ambayo haina mpango, unaingia kuswali. Subhanallah, sala ya Ijumaa utasema kwamba ni swala haina maana. Idhan ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Ibn Kathir tafsiri ya Qur'ani alipokuwa akizungumzia ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'a, wito wa Allah subhanahu wa ta'ala unazungumzia mtakapoitwa, yani mtakaposikia adhana katika siku ya Ijumaa. Allah anatuambia tupupie msikitini kwenda kuswali na tuachane na masuala ya biashara. Hapa Ibn Kathir alituambia, na ikawa ni vizuri mtu kuwa na nguo mbili ambazo anazifanya ni hasa kwa ajili ya nini? Ya Ijumaa. Kwa hiyo katika nguo zako usi unavaa nguo yani hiyo hiyo unaenda nayo kazini unaswali nayo, haifai. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, katika kheri ambazo nilizozisoma na nilizosikia kutoka katika mashehe ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia hadithi nzuri sana ambayo ina malipo makubwa sana, licha hadithi ya kusema kwamba ambayo ni sahihi pia, utakapoamka asubuhi mapema ukaingia msikitini ukawahi kabisa saa ya kwanza mapema, basi Allah atakulipa kama mtu ambaye aliyechinja ngamia. Nifuate vizuri, yaani mtu ambaye alichinja nini? Ngamia. Ina maana unaandikia thawabu za aliyechinja ngamia. Sijui kama kati yetu na siku zetu za leo watu kama hao wapo, Sheikh Suleiman. Yaani ukipiga hesabu saa ya kwanza, piga mahesabu kama tunaswali Ijumaa saa 6, kwa sababu mtu amezungumzia mpaka hadi saa ya 5. Kwa hiyo akasema saa ya kwanza unapata thawabu za mtu ambaye qarraba jamalan, maanake alichinja nini? Ngamia. Na ukiswali ukienda msikitini siku ya Ijumaa katika saa ya pili, ni kwamba fakaannama qarraba bakaratan, yani unakuwa kama mtu ambaye aliyechinja nini? Ng'ombe. Thawabu za ng'ombe, sio sababu nyingi, subhanallah. Yani damu zake, mifupa yake, ngozi yake, nyama zake, nini, kila kitu Allah anakuandikia thawabu tu. Hapatakuwa thawabu za kutosha na kupatia maskini na dua ambazo anakuombea na kheri ambazo anakuombea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatambia tena, na ukienda msikitini mapema katika saa ya 3, yani unapewa thawabu fakaannama qarraba kabshan, unakuwa kama mtu ambaye aliyechinja kondoo. Unaziona thawabu zinaanguka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatambia, na atakayeenda katika saa ya 4 fakaannama qarraba dajajatan, atakuwa kama mtu ambaye aliyechinja kuku. Yani unapata thawabu za nini? Za aliyechinja kuku. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatambia, waman raha fi saati alkhamisa fakaannama qarraba baydatan, na atakayekwenda kwenye saa 5 siku ya Ijumaa, basi huyo ni yule ambaye atakuwa sawasawa na yule ambaye aliyetoa sadaka ya liai. Sasa unajua katika mabalaa duniani kuna watu hata liai walipataji. Licha liai, kama itakuwa hata liai la kuku, kuna liai la ndege, labda ndege inakuwa na liai lidogo sana, hata lile liai la ndege lile, subhanallah, Allah tukirimu tuwe katika wale ambao ni kupitia katika swala ya Ijumaa. Alafu utamkuta mtu subhanallah, Allah tusame ndugu zangu Waislamu, utamkuta mtu siku hii hana kazi, amelala zake tuko nyumbani, umeshaona bana, Anakuambia na mimi nasubiri yani nusu saa kabla ya adhana. Ndio mtu utamuona chapchap anaanza, anavaa suruali sijui kiatu soksi, sometimes anaweza kavata masoksi ya fanani. Allahu akbar. Na alikuwa nyumbani kwa safi kabisa, mida yote ni yake, lakini anahofia na anamkuja Allah masaa matatu hata angalau. Subhanallah. Na hili ndugu zangu Waislamu tunalizungumzia ni thawabu za wanaume na ni thawabu za nani? Za wanawake pia. Katika hili wanaume na wanawake wanapata thawabu hizo zote. Pamoja na kuwa mwanamama akisali nyumbani anapata thawabu sana zaidi. Pamoja na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwakatazi waja wa Allah. Alikusudia wakina mama. Hadithi hii Mtume anawaambia kina baba, msiwakatazi wakina mama au wake zenu au viumbe wa Allah, manyumba ya Allah, alikusudia wakina mama. Lakini mwanamama akisali msikitini pia anapata thawabu, lakini tu kwa kweli akisali nyumbani anapata thawabu zaidi. Mwanamama mmoja alimwona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi ninajua kwamba mwanamama ni bora salia nyumbani, sio? Lakini ninapenda niswali nyuma yako ya Rasulullah. Nafurahi nikisikia kwamba wewe uko mbele unaswalisha, mimi ninapata maraha na furaha. Sikiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuelekeza huyu mwanamama kivipi. Na haya ndio mafunzo ambayo ndugu zangu Waislamu, kina mama popote pale mlipo, inabidi mshikamane nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkataza kumwambia unaswalia tu nyumbani au unakuja msikitini kuswalia msikitini ili uswali nyuma yangu upate hizo raha ambazo unasema. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwanamama, sikiliza, swala yako hii hadithi nataka mama msikie vizuri. Mtume anamwambia huyu mama, swala yako chumbani mwako, swala yako chumbani mwako ni bora sana zaidi kulikoni swala yako barazani. Sasa mtukote swala mwanamama chumbani mwake ni bora kuliko barazani mwake mnyumba, yani kama msalo. Yani ukisomea chumbani mwanamama unapata thawabu sana zaidi kuliko kusomea wapi? Msalo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwanamama, na swala yako barazani ni bora sana zaidi kuliko upangoni. Allahu akbar. Tuko ndugu Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza pasikari na pazito sana, akamwambia na swala yako upangoni ni bora sana zaidi kuliko swala yako katika msikiti wangu huyu wa Madina. Nadhani hadithi iko wazi. Yani kumbe mwanamama akisali nyumbani ni bora kulikoni hata kusalia katika nini? Katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijakwambia yani msikiti wa Lizgar au msikiti wa Scott au msikiti wa Salam au msikiti wa Taqwa, yani hayo ni mambo ambayo wewe mwenyewe unabidi uamue. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam hakuwanyima kina mama thawabu ikiwa kwamba watawahi msikitini karibu, watawahi msikitini mapema sana. Na hapa sasa, kwa kumalizia tu hii mada, ndugu zangu Waislamu, acha nikupe hadithi hii. Kama kuna mengi ambayo nimeyazungumza nikasahau, na kuomba ndugu yangu Muislamu, haya maneno na hii hadithi nataka nikusomee kwa hivi sasa, usisahau. Yani ibakize akilini mpaka kufa kwako, ubaki unaikumbuka ya kwamba siku moja tulikuwa tunafunzana darasa na Sheikh alizungumza hii hadithi, hadithi ambayo inakuonesha uzito na ukubwa wa mtu kujiandaa mapema na kuelekea msikitini kwa ajili ya swala ya Ijumaa, na ni malipo gani mtu anapata, na ni malipo gani mtu anapata. Sikiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, anasema atakaye amka mapema sana alafu akajiandaa katika kuoga. Fuata vizuri, atakaye amka mapema, bila shaka kuamka mapema haikusudii kwamba kusali alfajiri. Alfajiri tayari alhamdulillah umeswali, labda umerudi nyumbani ukapumzika hata saa moja saa mbili, alafu ukaamka mapema sana unaelekea msikitini ukaoga. Mtume anasema umeamka mapema ukaoga, alafu haukuenda na kipando, yani ukaenda na miguu. Subhanallah, ukaenda na nini? Na miguu. Alafu ukaikaa karibu na imamu, yani maana mstari wangapi?
Sio mstari wa kwanza tu, yani mwisho mwisho kwenye kona kule. Utaona maajabu sana msikitini, kuna watu wanafika mapema, anafika mstari wa kwanza kwa wazi, anakwenda kuikaa kule mwisho kule kwenye kona. Yani inaweza kuwa mkono wa kulia au mkono wa kushoto. Masuala haya ndugu zangu Waislamu hayasihi, kina baba tujirekebishe. Mtu anatuambia akasema na akaikaa karibu na imamu, yani imamu kwa hapo anaikaa hapa. Kama akikosa anaikaa hapa kulia, akikosa kushoto, lakini anachezea yani katika hizi maidani za karibu karibu hapa na imamu. Mtume akatwambia fasamia, akasikiliza, fastama, akasikiliza mawaidha na wala hakuzungumza upuuzi. Kuzungumza upuuzi ni kumwambia ndugu yako mzee, jongea huku, tena anachongea kule, bwana vipi jamaa, hajambo. Yani wewe unaingia msikitini, bismillah, unaingia msikitini na kuzungumza simu yako kwanza. Siku ya Ijumaa mimi najiuliza swali moja, Mwenyezi Mungu atusamee, sio hata Ijumaa tu, kina mama, kina baba, kaka, dada, wazee, wabibi wa bwana, masimu yetu siku ya Ijumaa unapaswa kuiacha nyumbani. Tunapaswa kufanya kuziacha nyumbani, lakini watu wakupenda simu, shekhe, simu haziachi. Tukwambia bora niendelee, lakini nizime, hamna ubaya. Sawa sawa, tena na simu yako, lakini jitahidi kabla ya kuingia msikitini izime, shughulika na ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, sikiliza malipo ya mtu mwenye kufanya haya. Ameamka mapema, masha Allah, amevaa vizuri, ameoga, masha Allah, amevaa vizuri, masha Allah, ametia manukato, masha Allah, ameenda msikitini si kwa gari bali kwa miguu, alafu akaenda kaikaa karibu na imamu, alafu hakufanya lahu yoyote, yani hakuzungumza mazungumzo ya upuuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza malipo ambayo anambashiria. Hili nataka usilisahau ndugu Muislamu, tafadhali. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mwenyezi Mungu anamlipa kila hatua aliyoipiga kwenda msikitini, yani kila hatua bimaana kila paa, yani kila paa uliyoipiga unakwenda msikitini, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu za mtu aliyefunga mwaka mzima akasimama kisimamo usiku watu wamelala mwaka mzima, kwa hatua moja ndio anaipiga. Tumesikia hiyo, tumesikia ndugu zangu, subhanallah. Yani hatua yako moja pamoja unayoipiga, Allah anakuandikia thawabu za mtu ambaye aliyefunga mwaka mzima. Kufunga nini? Yani haya anafunga kwa ajili ya kumridhisha Allah mwaka mzima, kwa ajili ya hatua moja unayoipiga unaenda msikitini kwa ajili ya nini? Ya swala ya Ijumaa. Lakini sharti haya sharti mtume akazungumzia nini? Umemetimiza. Na pia Allah anakuandikia thawabu ya mtu ambaye aliyesimama usiku mzima kwa muda wa mwaka mzima. Kumbe kuna watu ambao hawasimami usiku, lakini wanaandikiwa thawabu za watu ambao walifanya nini? Walisimama. Unaona huruma wa dini na unaona mapenzi ya Allah kwa waja wake. Allah tujalie katika hao insha Allah. Ndugu Waislamu, mambo ambayo yamependezeshwa mtu kuweza kuoga ni ghuslu aljumaa, ni mtu kuoga kabla kwenda kusali Ijumaa. Bila shaka maelekezo haya tunayatoa katika hadithi ambayo imepokelewa na Said. Hii ni hadithi ya mtu ambaye anayeombwa kuoga kabla kwenda kusali Ijumaa. Kama nilivyosema, sio wajibu, ni jambo lililopendezeshwa na dini na likahamasishwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haimaanishi ikiwa kwamba hukuoga swala yako ya Ijumaa hauna, hapana. Swala ya Ijumaa unayo, ila umekosa kheri na baraka na thawabu nyingi sana na fadhila nyingi sana za wewe kuweza kuoga ya kabla ya kwenda kusali Ijumaa. Hadithi hii ni Abi Saidi. Abi Saidi anatuambia radhi za Allah ziwe juu lake, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ghuslu al-jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin, yani kwa yule aliyejiotea anawajibika kuoga siku ya Ijumaa. Bila shaka iko ni hadithi inakuja kufafanua tena swali la mtu kujiotea usiku, na Mtume anasisitiza hapa, usifanye leo, yani usifanye kosa au ukapitiwa kwenda kuswali Ijumaa hali ya kuwa umejiotea haujui bila kuoga. Kuna mtu anaweza kujiotea hapo akapitendi kama kujiotea, au kwa bahati mbaya kwa umejiotea usiku alafu mchana sijui kama umejiotea. Kwa hiyo Mtume anakuzindua itakavyokuwa vyovyote, Iwe ni Ijumaa, si ni Ijumaa, ukijiotea kabla ya kusali lazima ufanye nini? Lazima uoge. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusisitiza hapa ni kutaka kukuzindua kama Muislamu, kuwa makini sana wakati utakapoamka ukajikuta umejiotea, lazima uoge kabla ya kufanya nini? Ya kuelekea msikitini kusali Ijumaa. Wa an yamassa min at-tibi ma yaqdir alayhi. Kwa mwanaume lazima aweke manukato madogo. Yani manukato, ndugu zangu Waislamu, ni masuala ambayo wewe kama Muislamu lazima uwe nayo kila wakati. Yani mambo mepesi sana katika dini, na hili alikusumbua ni jambo ambalo unaweza kuwa unatembea nalo kila wakati. Tuko Waislamu. Hapo ni jambo sio kusema unajua masuala mengi. Yani hata nikachupa labda sijui kanapeleka kama lita ngapi, sijui labda hata lita zifiki, mililita zinaitwa zile. Sawa? Ewe ukatia mfukoni tu katika ile nani ya nguo yako ya Ijumaa, unaweka mfukoni ile swala, yani nguo ya Ijumaa. Yani tena kwa vizuri, unaenda dukani unanunua nguo kwa ajili ya Ijumaa tu. Unasema hii inshallah naitungika hapa itakuwa ni ya Ijumaa peke yake. Hata kama ni mfanyakazi kwenu unaenda kazini na nguo zako, lakini kama ukitoka kule kazini unaweka mgani nguo hiyo, alafu unaivaa unaenda msikitini unapendeza angalau. Sio uingie msikitini kusali Ijumaa na sarubeti. Sawa? Au na jinsi na mafuta mafuta kuna huko nje kidogo. Tuko Waislamu. Naam, Allah tuwezeshe inshallah. Kwa hiyo subhanallah, ndugu Waislamu, haya ni mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza. Anatuambia katika hadithi nyingine, man tawaddaa fa ahsana alwudu'a, atakaye tawadha na akapendezesha udhu wake, thumma ata aljum'ata. Na inaonekana kwamba Mtume hapa hasisitizi mtu kuoga, na ndio tumesema kwamba ni jambo ambalo linapendezeshwa na dini wewe kufanya nini? Kuoga. Lakini hapa Mtume anatuambia ikiwa imetokea kwamba umetawadha tu alafu ukatawadha vizuri masha Allah, kisha ukaelekea msikitini, fastamaa wa ansata ghufira lahu ma baina aljum'ati ila aljum'a, bila shaka ukaingia msikitini na ukamsikiliza imamu, utasamehewa madhambi yako katika hiyo Ijumaa hadi Ijumaa nyingine. Ndugu Waislamu, na kuulizeni swali moja, mnafahamu Ijumaa inaanza siku gani? Inaanza siku gani? Jeudi usiku. Usiku wakati gani? Alhamisi usiku, sio? Lakini Alhamisi siku gani? Sasa usiku. Si kweli? Naam. Yani baada al-maghrib au kuingia kwa maghrib, usiku wa Ijumaa unafanya unaanza. Yani bimaana katika ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia katika siku ya Ijumaa tu tunamswalia sana. Yani mara nyingi unasema aje? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta, mpaka mwisho. Mtu anatuambia tujitahidi kwa tumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliapa Mtume akatuambia utakapofanya hivyo basi Allah salamu zenu zinanifikia mimi hata kama niko kaburini, na Allah ananirejeshea roho yangu na kurejeshea salamu. Masuala ya ilmu al-ghaib, mtu ambaye imani yake ni dhaifu anaweza kujiuliza masuala mengi, lakini hayo ni maneno ya Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayana utata ndani yake. Amini usiamini, hivyo ndivyo jinsi alivyosema sallallahu alaihi wasallam. Sawa Waislamu, na itoshe ndugu zangu Waislamu. Na katika mambo mazuri sana msimu nasahau ni kusoma Suratul Kahf. Suratul Kahf hii mara nyingi sana unaisoma siku ya Ijumaa. Unaisoma siku ya Ijumaa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba itakuwa nuru kwako siku ya Kiyama Suratul Kahf. Na Mtume alayhi salatu wasallam akatuambia atakayehifadhi aya 10 za mwanzo wa Suratul Kahf basi ataepukana na Masihu Dajjali katika siku hizo za fitna. Watu watakuwa katika fitna zito sana, lakini ukimsomea Suratul Kahf aya 10 za mwanzo Masihu Dajjali atakimbia. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifanya sura hiyo watu wanaisoma kila siku ya Ijumaa. Huenda katika miaka 30 unaisoma, unaweza kubahatika kufanya nini? Kuhifadhi hata aya 10 za mwanzo. Si kweli? Si kweli ndugu zangu Waislamu? Naam. Na haitoshi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tena atakayefariki katika usiku wa Ijumaa au katika mchana wa Ijumaa, basi mtu huyo atakuwa ameepushwa na fitna ya kaburi. Atakayefishwa usiku wa Ijumaa, yani mtu akifa katika sala ya maghribi yaum al-khamis mpaka alhamisi nyingine, mpaka siku ya Alhamisi ya Ijumaa yenyewe, hapa katikati ya haya masaa, ndugu zangu Waislamu, mtu huyu akifa katika masaa haya, basi tambua ya kwamba kama kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaepushwa na anaziwiliwa na fitna ya kaburi. Allah tujalie katika hao insha Allah, amin. Waislamu, Hayo ni mambo ambayo sisi Waislamu lazima tujihamasishe nayo. Usifanyie dini yako upuuzi. Huenda machache unayofanya yanaweza kuwa ni makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda hauna muda ya kusimama usiku, lakini ukitekeleza madogo katika haya mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda ukabahatika kuweza kupata fadhila za mtu ambaye aliyesimama usiku katika miaka yako yote. Allah tujalie katika hao insha Allah, amin. Ndugu zangu Waislamu, ama jambo la pili ambalo mtu anaombwa na dini au dini inapendekeza, bimaana mustahab, aoge kabla ya kulitenda, au ibada katika Uislamu ambayo unaombwa yani kwa khiari, kama una nafasi ya kutenda na kuweza kulitenda kabla ya kutenda ibada hiyo, ni laidi mbili, ghuslul aidaini, lazima uoge kabla ya kwenda kuswali laidi ndogo au laidi kubwa. Na yani by the way, Sheikh alizungumzia kuna baadhi ya watu wakwambia, kwa kweli mimi sikupata muda wa kuoga kabla ya Ijumaa, lakini nitaoga baada ya Ijumaa. Sijui hapo mnasemaje? Yaani jamaa baada ya swala ya Ijumaa na mshali. Jamaa baada ya swala ya Ijumaa anakwambia yani hata nikaoge. Yaani watu wamejalia mbingu kuwa ardhini na ardhi kuwa mbinguni. Sijui kama haya masuala yanaondoka katika dini yani. Allah tusamehe yani. Kuna watu wanakuja na zao Sheikh. Kama wanakuwa na ziota usiku wamelala, Allahu a'lam. Kama wanabukua vitabu gani sijui, Allahu a'lam. Tusamehe, tuongoze inshallah. Hali kadhalika unaweza kumsikia mtu anakuambia nitaoga baada ya Eid. Umeomba kuoga kabla ya Eid Sheikh. Sawa. Naam. Na kuoga kabla ya Eid, ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa kitabu chetu Fiqh Sunna cha Sheikh wetu Said Sabiq alisema kwamba hakuweza kupitia ushahidi wowote iwe ni katika sunna, lakini ni mambo ambayo yamejulikana katika dini kidharura, kwa sababu ni ibada ambazo hazitendi kila wakati. Kwa hiyo lazima uzifanyie juhudi za zaidi. Oga, pendeza, jipodoe, vaa nguo nzuri, pita barabara, hata barabarani masha Allah, na barabara isiketee siku ya Kiyama, ndugu Muislamu. Kwa sababu tumeambiwa ukienda kuswali la Idi na barabara saba, sijui kuna mtu akawa barabara saba Bwiza pale. Wasikilizaji, naamini kuna mtu alikaa Bwiza barabara saba. Mimi ni mtu wa Bwiza, labda mnaweza kufahamu. Haya, tunakwenda pia. Kama uliishi barabara Bwiza unaenda kusali msikitini kushabe, basi utakaporudi usirudi tena ile barabara ya Bwiza ile barabara saba yani. Yaani piga za kurefu, ingia za kuwiki kama ipo wiki, naamini wiki ipo yani. Au sio? Ipo si. Wiki ipo, nakumbuka na mimi yani. Masha Allah. So change njia yani ili zile barabara zikushuhudie siku ya Kiyama, kwa sababu kila ardhi iliyokanyaga unafanya kheri itakutetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila ardhi uliyotenda maasi juu yake kila kipande kitakuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ficha utakavyoficha ardhi au popote pale utakapotenda maasi, ardhi itakuwa kushuhudia na itakuwa kuona. Hapo ndipo tukaambiwa kwamba Sheikh anatuambia kwamba hakuweza kufikia katika ushahidi fulani wa mtu kuoga kabla ya kwenda kusali al-Eid, lakini ameona mizani al-Jumaa ilipendezwa na ikapendezeshwa mtu kuweza kuoga, akachukulia kitu kinaitwa al-qiyas, yani kama balance ya kusema mizani Ijumaa unaoga, basi kadhalika na Eid ufanye nini? Uoge. Allah tujalie katika hao insha Allah. Na katika ama jambo la tatu ambalo kama Muislam unaomba pia kuoga, si wajibu, kwa sababu tumezungumzia masuala ya wajibu katika darasa lililopita. Hapa ni kama ukipata nafasi, na kama ukipata nafasi ni bora sana zaidi, kwa sababu hayo yote tumehamasishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mtu ambaye aliyeosha maiti. Waoshaji wa maiti wanaomba kufanya nini? Kuoga baada ya kuosha nini? Maiti. Sawa. Na aliyenyanyua maiti hakuiosha anaombwa kutawadha. Na hapa ninazungumzia kutawadha, si maiti ambayo iliyowekwa katika nafasi ile kama kwenye sanda au hapana. Mfano maiti tayari imeshakuoshwa, mkaombwa kuja kuinyanyue, muiweke sehemu ili ivike nini? Sanda. Wewe utakapoinyanyua, kwa sababu umenyanyua lakini kuosha, hapo unaomba kufanya nini? Kutawadha peke yake. Sawa. Ama aliyeshughulika na kuiosha, mtu huyo ameombwa voluntarily, yani kuweza kuoga. Kwa hiyo sio wajibu, kama akiamua kuto kuoga hamna ubaya wowote, na swala yake na ibada zake zote zozote zile atakazozitenda ziko sahihi bila wasiwasi. Sawa. Lakini hapa tunapata hadithi ya sahaba mashuhuri sana, stari wetu akiitwa nani? Abu Huraira radhiyallahu anhu. Anatuambia, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ghassala mayitan falyaghtasil, atakayeosha maiti basi aoge. Atakayefanya nini? Atakayeosha maiti afanye nini? Aoge. Hadithi kwa wazi, man ghassala mayitan falyaghtasil, atakayeosha maiti basi afanye nini? Aoge. Haya ni katika masuala ya kupendezesha, na Mtume anahamasisha Waislamu, na kama utatenda una malipo ya kuheshimu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini hayo hayawi kuwa sababu ya ibada yako kuto kukubaliwa, kama tunazungumzia hapa al-aghsalu al-mustahabba, yani aina za kuoga zilizopendezeshwa na dini, na mtu hakulazimishwa wala hakuwajibishwa, bali aliombwa afanye bidii ya kufanya nini? Ya kutenda tendo la kuoga kabla ya kutenda matendo hayo au baada ya kutenda matendo hayo. Ndugu zangu Waislamu, hilo lilikuwa la ngapi? Lilikuwa la tatu. Ama la nne, ghusl al-ihram, ni wale ambao wanataka au wanajielekeza Makka kwenda kuhiji au kufanya umra, zile nguo ambazo wanazozivaa za hija au za umra, kabla ya kuzivaa wameombwa kuweza kufanya nini? Kuoga. Zinaitwa ghusl al-ihram. Yani mfano unataka kufika kule Maka kule au umeshafika, alafu unataka kuzivaa zile nguo za kufanya hija au umra, zile nguo kabla ya kuzivaa lazima upendeze, kwa sababu ibada ambayo unaenda kuifanya ndugu yangu Muislamu ni ibada iliyokuwa kubwa tena nzito, inapendwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ilipokelewa na Zaid ibn Thabit, hadithi ya mtu aoge kabla ya kuvaa ihram imepokelewa na nani? Zaid ibn Thabit, sahaba mkubwa sana huyu. Anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema Thabit ibn Zaid, anasema ni Zaid ibn Thabit annahu raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tajarrada liihlalihi waghtasal. Nitakuombeni radhi, nakosoa kosa, mfuate vizuri, nakosoa kosa, si kabla ya kuvaa, bali ni baada ya kuzivua zile nguo, zile nguo mbili ambazo mtu anavaa, ya juu na ya chini. Nadhani mnaziona zile nguo nyeupe ambazo mtu anatumia kabla ya kufanya nini, ya kuhiji. Na kosoa kosa, utakapozivua baada ya matekelezo na baada ya kutekeleza zile manasiki alhajj, utakapozivua lazima ufanye nini? Lazima uoge. Ni katika sunna. Huyu Zaid ibn Thabit anatuambia alimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tajarrada liihlalihi, yani baada ya kumaliza jambo la kujiandaa masuala ya kufanya ihramu yake, waghtasal, na akaoga. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana utakapokuwa uko unatenda matendo kama hayo, umejaliwa kufika huko, ukipata nafasi, haujalazimishwa, haujawajibishwa, lakini ukipata nafasi please oga baada ya kutenda matendo hayo. Na kabla ya yote, ndugu zangu Waislamu, nataka nikupatie mfano mdogo tu. Swala la kuoga nitakuja kulizungumzia mwisho kwa ufupi ili uone faida yake. Hilo ni moja ambalo lilikuwa la nne, Sheikh anatuambia. Ama la tano, labda sisi wote tunaweza tukashangaa kuhusu la tano, na litakuwa kabla ya la mwisho. Wanatuambia ghuslu dukhulu Makka, yani kabla haujaingia katika mji mtakatifu wa Makka unaomba kufanya nini? Unaomba kuoga.
Subhanallah. Lakini swali liko hapa ni hili: mimi naweza nikafikia Jeddah au naweza nikafikia Madina, kumbe nikitaka kuingia Maka nina fursa nzuri sana, kama niko hotelini nidhani nimenuia kuingia Maka kufanya ziara au kufanya tawafu alwadaa, naenda kuiaga Alkaaba. Katika zile tawafu ninafanya za kuiaga, hapa ninaomba niweze kuoga. Kuoga kwangu huku sio wajibu, bali ni jambo lililopendezeshwa na nini? Na dini. Jambo hili ndugu zangu Waislamu ni kwamba ukilitenda una thawabu ndani yake, kwa mujibu wa hadithi ya Ibn Umar anatuambia annahu kana la yaqdimu Makkata illa bata bidhi tawin hatta yusbiha thumma yadkhulu Makkata naharan wa yudhkaru an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu fa'ala, ya kwamba masahaba walikuwa hawaingii Makka moja kwa moja wakitoka safarini za mbali au wakitoka ni safari za mbali, walikuwa hawaingii Makka moja kwa moja. Walichokuwa kifanya, walikuwa wanachukua mapumziko sehemu au kijiji fulani kabla ya kuingia Makka, wanalala hata angalau siku moja, alafu asubuhi na mapema wanaamka hali ya kuwa tayari wameshaoga, alafu wanaingia mji wa Makka hali ya kuwa ni mchana. Na subhanallah, na kuingia katika mji wa Makka mchana una kheri yake na una baraka yake nyingine, ndugu zangu Waislamu. Allah tujalie katika hao insha Allah. Ama jambo la mwisho ni ghuslu alwuqufu bi Arafa, yani ukitaka kusimama kwenye mlima wa Arafa. Yundabu alghuslu liman arada alwuqufa bi Arafa lilhajj. Ukitaka kusimama kwenye mlima wa Arafa kwa ajili ya kuhiji, basi pia hapa maelekezo yanakuambia ni bora sana zaidi uweze kuoga. Tuko Waislamu. Na mapokezo au dalili ya jambo hili la mtu kuoga atakapokuwa amesimama katika mlima wa Arafa ni hadithi ya Abdullah ibn Umar, sio hadithi ya mapokezi yake, anatuambia hivyo, anasema yani kana yaktasilu liihramihi kabla an yahrima walidukhuli Makkata waliwuqufihi ashiyata Arafa. Yani subhanallah, alikuwa akioga hiyo ni kabla ya kuvaa zile nguo za kuweza kuhiji, vile vipande viwili vya nguo, na baada, na pia alikuwa akitaka kuingia Makka na oga, na pia alikuwa akitaka kusimama katika mlima wa Arafa alikuwa akioga. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maelekezo ya dini yetu, na asiyefuata maelekezo ya dini anajipunja mwenyewe. Ni kama unajikosesha kheri ambayo ukiitenda na thawabu nyingi sana ndani yake. Subhanallah. Ndugu Muislamu, sisi leo katika maisha yetu ya kawaida, nataka nikuonyeshe kwamba pamoja na kuwa ni al-aghsal al-mustahabba ni mambo ambayo haulazimishwi au hauwajibishwi kufanya, kuoga kabla ya kuyatenda. Lakini swali liko hapa, ndugu yangu Waislamu, tujiulize sisi wenyewe. Haujaambiwa ni lazima na lazima ufanye hivyo, kwa sababu ya lazima tunajua na tunayasoma mambo masita tunayasoma, sio? Lakini jifikirieni jambo limoja. Leo katika maisha yetu ya kila siku, bwana harusi na bibi harusi wakitaka kupendeza na zile nguo zao, jambo la kwanza wanafanya nini? Wanaoga. Na mimi na sisi wote ndio ilikuwa hivyo. Labda siku na wewe ulikuwa airport unamsubiri mpenzi wako, haukuchomoka chomoka na majasho majasho unanukanuka huku na huku, ukampokea mpenzi wako, ulifanya nini? Ulioga. Wenye kufika katika harusi na wao pia wanaingia wameoga, kwa sababu wanajua yakini ya kwamba kila aliyehudhuria hafla hiyo ya ndoa pia ameoga. Kwa hiyo mtu si vizuri afike sehemu kama zile za jamii na jamaa hali ya kuwa ananukanuka kwapa, unasumbua wengine. Ikiwa malaika wanakereka na harufu ya mtu mwenye kula kitunguu saumu, sio? Sasa wewe jifikirie, kuna kwapa labda zinazidia hata kitunguu saumu, hiyo ni balaa kwapa yani. Sasa kumbe ni bora sana zaidi, ndugu Waislamu, Tujitahidi katika khairati, katika hasanati, katika barakati, matendo ya ibada, jipe bidii ya kuoga kila siku. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, tanazzafu fa inna an-nazafata min al-iman, kuweni wasafi, kuweni wasafi. Sijamkusudia wasafi ambaye ni mashiba, yani kuweni wasafi, kwa sababu hatuwezi kuwa mashiba hapa, yani hatuwezi kuwa wasafi. Kuweni wasafi, hakika usafi ni dalili ya ishara au ni ishara ya imani ya mtu. Kutokuwa msafi ni dalili na ni ishara kwamba imani yako ni dhaifu. Subhanallah. Alafu si mvivu kuoga, ndugu Muislamu. Ikiwa kwamba sisi tunajiandaa kwenda kwenye mahafla, kwenye mandoa, kwenye sijui nini, tunaoga, tunajipendezesha, itakuwaje vipi tukisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakichukui kile chochote kile isipokuwa kile kitu kizuri. Wa inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, na Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda kila siku kitu kizuri. Kwa hiyo yani pendeza vizuri utakavyoweza, simama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ili uhisi kwamba alhamdulillah rabbil alamin. Katika hadithi, ndugu Waislamu, tulizungumzia kwamba Bibi Aisha alikuwa akitoa sadaka moja kwa moja, alikuwa akiweka manukato katika kile anachokitoa kama sadaka. Alipoulizwa kwa nini anaweka manukato katika kile alichokitolea sadaka, akawaambia Waislamu kwa sababu alimsikia kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wakati anapotoa sadaka umoja wenu, hakika ile sadaka inafika katika mikono ya Allah kabla haijafikia katika mikono ya maskini. Akasema, na napendelea sadaka ile ifike katika mikono ya Allah hali ya kuwa Allah atakayepokea sadaka ile iwe nanukia vizuri katika nini, rehe nzuri. Uislamu tuko safi, na ndio maana tukakatazwa kutoa sadaka unatoa noti ya kuozaoza, kwa sababu ile noti inamfikia Allah kabla ya kumfikia maskini. Idhan Allah anaipokea, dalili ya kuonyesha kwamba anakushukuru sana wewe mja wake kwa sababu umekitoa kile ambacho amekupa kama Muislamu kitoa. Kwa hiyo lazima tuwe wasafi na tujitahidi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hilo. Na darasa la leo, ndugu zangu Waislamu, nitakomea hapo kwa sababu tayari maghrib imeingia, ila insha Allah sintoacha mlango wa maswali kwa sababu Sheikh Umar tanurumia insha Allah. Nikiacha mlango wa maswali tuna hatari ya kuweza kumisi sala, ila yani subhanallah, media inabadilika, na huenda insha Allah tazungumza na Sheikh Umar ili tuone jinsi ya kuweza kubadilisha mida yetu, na katika wiki mbili hapa Canada mida itabadilika, yani tutarudi nyuma kidogo, lakini ala ayi hali itakavyokuwa vyovyote, naamini kwa darasa la leo insha Allah liko wazi sana, na yule ambaye atakuwa na swali lolote insha Allah anaweza akamtumia Sheikh Umar katika text message, na Allah akitujalia kuwepo wazima wiki itakayokuja tutazungumza masuala kama hayo na tutaulizana insha Allah kama kuna yeyote ambaye aliyetuma swali lake, na kama kuna swali kabla darasa lipya insha Allah tutajibiana katika masuala hayo. Kwa hiyo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni kila la kheri ndugu zangu Waislamu kwa usikilizaji mzuri, na yale ambayo tumeyazungumza namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayathibitishe katika nafsi zetu na katika nyoyo zetu, na lolote lile ambayo tumelitamka kwa kukosea au kwa kutokupatia, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kesho keshokutwa atusamehe kwalo hadi siku ya kiyama insha Allah. Amin ya rabbal alamin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam Sheikh Umar.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh.
Naam, naona mimi nimefika mwisho na nitakuomba radhi, labda watakao kuna maswali wanaweza wakakutumia kwenye text message, tunakimbizana labda na salatu al-maghrib kwa hapa inshallah.
Na si ni hivyo bila shaka, si ndio mida salatu al-maghrib imeshawadia inshallah. Naam. Kwa hiyo kama ni kweli.
Sawa sawa basi. Naam, kwa wote ile atakayekuwa na swali inshallah atakutumia, alafu wiki itakayokuja kabla ya kuanza darasa tutaulizana inshallah kama kuna swali kuhusu darasa la leo tutaelekezana inshallah hadi hapo tutakapojaliwa kupata muda mwingine mzuri wa maswala inshallah.
Inshallah. Inshallah. Naam, shukran Sheikh.
Barakallahu fik. Naam, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Muislamu nadhani ni swali inshallah. Alafu baada ya swala kama